E bana, mtazamaji wa Bona TV, karibu sana kwenye Bona Exclusive. Zote kubwa ambazo zinatokea sio sehemu nyingine ambapo unakuwa unazipata ni kupitia hapa hapa. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma kamera yuko Wanda Kid. Niko na kitu kimoja ambacho kinaweza kikawa kiko kitofauti kidogo. Tumezoea kupiga story na wasanii, wanamuziki, lakini leo tuko na mshikaji. Inawezekana sura ikawa sio ngeni kwenye macho yako, umemuona kupitia kwenye baadhi ya mitandao, ukubwa ama umaarufu ambao yuko nao, lakini nyuma ya tunavyomuona ana nini anafanya. Inawezekana pia ikawa nawe unajiuliza ama ukashangaa kwa leo kumuona. Tuko ofisini kwake, tunazungumza naye. Ni aje?
Poa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Okay, kwa wengi wamekuwa wakikufahamu kwenye mitandao kwa jina la Cawina. Labda ni jina lako halisi ama jina lako halisi lingine lipo?
Hilo ni jina langu kwa sababu ni jina langu la ukoo, Cawina. Actually pia nina jina langu ambalo nimepewa na wazazi.
Jina la wazazi.
Bakari.
Kwa nini unatumia Bakari unatumia Cawina?
Kwa sababu nilivyoanza kutumia mitandao ndo nilianza kutumia hilo Cawina. So likawa sasa ndo lishafahamika kuliko jina lingine. Halafu pia si unajua ukiwa sekondari wanapenda sana kutumia majina ya wazazi. Labda walimu unasikia tu wewe Cawina. Unajua vile? Yeah, so ndo likawa ni jina ambalo lishazoeleka.
Unadhani kwa nini watu wamekufahamu na hauimbi, hauigizi, haufanyi chochote?
Nadhani ni mitandao. Ni mitandao ndio ilofanya ambako tunajulikana hivi kwamba hatuimbi kweli, hatuigizi. Ila mitandao, si unajua ukiitumia bwana inaenda mbali.
Imekuwa ni moja kati ya watu ambao wana, yani mtu ukisnap wimbo wa mtu sawa, ama ukichukua video ile, mtu anafuatilia. Kajisnap wimbo mtu ataufuatilia. Hivi inakuwa ni unalipwa ama siku ya kwanza ilikuwaje? Ujirekodi tu video kawaida? Yaani ilikuwa kwa vipi mpaka sasa inakuwa kwamba mtu akisnap wimbo wako lazima atakuwa anaweka attention kusikiliza wimbo kaimba nani, umetoka lini?
Mwanzo ilikuwa ni kama style yetu. Ni mtu kama mtu anapopenda muziki anavyosnap na nini. Lakini tofauti kidogo na sasa, kwa sababu sasa hivi kidogo nafanya, lakini ndio maana pia nimepunguza, sio kama mwanzo. Mwanzo nilikuwa nafanya sana. Siku hizi nafanya mara chache, lakini kwa sababu maalum. Kwa sababu kwa sasa hivi imekuwa kidogo kama pia ni biashara, kwa sababu nimeona watu wengi wanapokea hicho kitu na kuna watu wengi pia wanahitaji msaada wangu kwenye kazi zao. Japokuwa ni kwa kiasi kidogo, lakini naona pia wameona nina mchango kwao kwenye kupush kazi zao. So kwa sasa hivi pia tunaingiza kitu kupitia hiyo mitandao.
Kwa sasa hivi mtu akitaka usnap wimbo wake, mnachekiana, mnapanga budget, bwana 1 2 3, mkiwafikiana una snap.
Yes, yani kwa sasa hivi sifanyi tu ili mradi. Huwaga mara nyingi nafanya kwa pesa, kwa sababu ina maana nimejitafuta hadi kufikia hapo. Kwa sababu huko mwanzo ilikuwa mtu akinicheki tu, "Hey Cawina, mwanangu na nyimbo yangu nimetoa." Namwambia vipi poa, nifanyie mwanangu niulie. Mimi kwa sababu nilikuwa napenda, nilikuwa tu nafanya for free. Ikafika hatua kwa wasema nakutumia vocha, unajua natumia 5,000 vocha nini hivyo nafanya. Yes, sasa tukaenda sehemu tukaona sasa kwamba kuna uhitaji mkubwa pia wananihitaji. Alafu pia na mimi nanunua simu, naweka bando, nafanyaje? Sasa huwezi kufanya hivyo vitu vyote. Sasa ndo hata kama ndo msaada jamani, muda mwingine inatakiwa tu ujiokoe humo humo. Kwa siku hizi kidogo tunafanya kwa malipo.
Unakumbuka wimbo gani labda ulisnap afu ukaenda viral sana ukasambaa sana?
Nyimbo nyingi, nyimbo ni nyingi kikweli ambazo zimeenda.
Wa kwanza yani ule ambao unaona ulikushtua.
Mara nyingi ni nyimbo, unakumbuka mara ya kwanza kabisa ambayo ndio nyimbo ambayo ilienda ilikuwaga ni nyimbo ya Nandy. Sikumbuki vizuri ni nyimbo gani, ila ni nyimbo ambayo kiukweli ilionyesha kitu. Yaani watu wengi waliona na watu wengi walianza kunifuatilia pale, na hususan baada ya hapo kwa sasa pia wasanii wengine unajua ile wana appreciate, wana post na nini, kwa ikanisaidia kidogo kutambulika zaidi.
Sawa, kuna kitu labda utatamani kukifanya kupitia hivyo watu ambao anakujua kupitia ku snap nyimbo. Tumeona video modo, baadaye wanakuwa waigizaji, wanakuwa wasanii. Sasa wewe labda njia tayari tobo umelipata. Tutegemee Cawina ataimba ama ataigiza ama kuna project zitakuja zinazohusiana na muziki?
Kwa sasa hivi nadhani kuna watu wameniona kwenye video moja kama sio mbili za nyimbo. Nimefanya video ya nani msichana? Sarafina. Nimefanya video ya Zcute Na kuna zingine ambazo nimefanya pia japokuwa ni underground bado pia hawajazitoa hizo nyimbo. So unaona watakapo, nadhani ni Ramadhani ndio ilochelewesha hizo kazi. Pia nimefanya nyimbo ya mwanangu mmoja hivi Dayo, nadhani pia wanamtambua watu wengi kupitia mitandao, na pia ni msanii sasa hivi anaimba. Nilifanya kuna nyimbo yake moja inaitwa Nimekuzoea, sikumbuki vizuri. Kwa nafanya fanya pia na videos kama Video King na nini models, yeah.
Okay. Kwenye maisha halisi tukiachana na ile maisha ya Instagram ya TikTok, ndo kazi yako hii hapa ambayo tunaiona unafanya, au kuna nyingine?
Yeah, ukiachana na mitandao sasa huko tunavyotambuana, pia nashukuru Mwenyezi Mungu alinijalia kuwa na akili kidogo ya kuweza kujiendeleza, kwa sababu kabla ya hiyo mitandao nimeanza kuwa na ofisi yangu. Hii mitandao kuanza kuitumia hata hiyo TikTok na nini nimeanza mwaka juzi. Kwa hiyo nilishaanza kuwa na ofisi. Kwa kabla ya hapo watu wanavyonitambua pia nina ofisi ndo ambayo ni kazi yangu na ndo inonifanya mimi kuwa hivi.
Sawa. Kuna mtu atakuwa pengine anajiuliza, tumezoea kwamba mtu ambaye anachora hina anakuwa ni mtoto wa kike ama msichana. Kwa mimi binafsi unaweza nikasema wewe ni mtu wa pili mwanaume kumwona anachora piko. Labda kwenye harakati zako hizi ilikuwaje yani? Yaani ile since day one, yani haujui kabisa wale. Yaani ilikuwa kuwaje mpaka ukaamua mimi nachora? Kwa sababu mtu anaweza kusema jamaa Mnyamwezi, sharobaro, afu akaona kumbe anachora hina. Ilikuwaje yani mwanzoni?
Kiukweli unachokisema kipo, kwa sababu mi mwanzo sikuwaga na nilikopo tu shule na chora chora ile, unajua ile shule tunachora maramani, mamanila yale unapewa na walimu uchore. Kwa hivyo vitu nilianzaga muda mrefu kuchora, ila sikuwahi kufikiria kuchora hina wala piko na nini. Sasa ni kuna katika mizunguko ya maisha unajua unakutana na watu tofauti tofauti, unaenda sehemu tofauti tofauti. Ikanibidi sasa, kwa sababu mwanzo nilipoanza kufanya kazi nilikuwa nafanya masuala ya kucha. Nilianza kujifunza kucha. Sasa ambapo nilipokuwa nafanya kazi huko pia kuna huduma ya kuchora. Sasa iliniwia ulazima kwa sababu niliona kwamba ni kitu ambacho nakiweza, kwa sababu nilikuwa nikiweza kukiangalia tu naelewa kwamba okay, ukianza kuchora kuna hatua hizi na hizi. Nikiona nikaanza kujaribu jaribu kushika hizi koni na kuanza kujaribu kuchora, nikaona sasa naenda. So ikanibidi sasa niwe serious na nikajifunza zaidi kupitia hivyo.
Wakati unaanza ama mpaka sasa hivi hakuna watu ambao labda walikurudisha nyuma, labda pengine washikaji ama madem zako, baby unachora, ama mtu anakuja anakuambia da unachora, yani ikakukata ikafikia labda ukasema mbona kama labda niache nisifanye.
Hicho kitu nimekutana nacho sana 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 siku kiukweli. Kwa sababu wakati naanza kucha, washikaji mtaani, unajua ile, sio tupo mtaani, tumekulia huko Uswahilini. Sasa washikaji ile wanaanza, mwanangu yani wewe unaenda kufanya kabisa kazi za kike hizo, sijui unaenda kuoshosha watu miguu na washashika kucha sijui nini. Kiukweli vile vitu viliniumiza kwa kipindi kile, lakini sasa nikiangalia nilikuwa sina kazi, ila sasa hiyo ndo mwanzo wa mimi kuanza kufanya kazi na mimi kwangu faida ipo kwa sababu naingiza pesa. Kiliniumiza, lakini sikuweza kukata tamaa kwa sababu nilikuwa najua nini nafanya au nini nataka baadaye kiwe. Kwa maneno yao hayakuweza kuniangusha kwa namna yote, japokuwa mwanzo yaliweza kuniumiza, lakini nilijitahidi kuyavumilia na niliweza.
Kitu gani katika hayo maneno ambayo alikuwa anakuongelea, kipi ambacho kilikuwa kilivuka mpaka, yani hicho kikawa kikubwa kwa jinsi ambavyo alikusema, ni ikawa bado ipo kwenye moyo wako yani hadi leo, lakini still bado unaendelea na kazi?
Unajua hizi issue ukifanya mara nyingi watu tuna zile element za kizamani kwamba anayefanya shughuli za kike labda za saluni na nini, but naweza kawa unakuta labda naye hayuko sawa. Unajua ile kibinadamu unaweza yule atakuwa naye na mambo ya kike kike nini, unajua vile. Kwa hivyo vitu pia nilikumbana navyo sana sana sana, yani sana. Yani uvumi ushakuwepo toka huko mwanzo, toka zamani na nini. Ila unajua kila kitu wewe mwenye binafsi ndo unajijua na Mwenyezi Mungu ndo anajua. Kwa hiyo huwezi pia kuwafurahisha binadamu wakiamua kuongea. Kwa hiyo unaacha binadamu yapite, wanasemaga funika kombe mwanadamu apite, japokuwa sasa hivi ukifunika kombe mwanadamu analifunua.
Okay, sawa. Haya maua unakuwa unayo kichwani ama unakuwa kuna michoro labda unaangalia sehemu huyu leo mteja anakuja nataka nimchore hivi?
Haya maua kwa sababu ni kitu ambacho nina muda mrefu, miaka sasa karibu 5 nachora, kwa yapo kichwani yamekaa, lakini pia wateja wengi siku hizi wanakuwa na design sijui mitandao. Kwa Kwa anakuwa mteja labda ameshaona design fulani kwake kwenye simu na nini, anakuja anaweza kukuletea, bwana mimi nataka unichore hii. So pia naweza kumchora mtu kitu anachoniletea yeye kwa kuchagua mwenyewe binafsi, au pia akiniambia naomba just nichore tu freestyle kichwani mwako ambao unaona itanipendeza, pia naweza.
Hivi huwaga nasikia kuna sijui staili za Kiarabu, za Kihindi, ziko aina ngapi hizi?
Hina ziko staili kama tatu. Kuna za Kisudani, kuna za Kihindi na kuna za Kiarabu. Tofauti ya hivi vitu, za Kihindi kuna design ambazo zinachorwa kama za Kihindi mara nyingi huwaga zimejaa, lakini ni za mistari mistari, matuta matuta mengi hivyo. Za Kisomali ni zile ambazo zinakuwaga ni piko, unakuta mtu kachora maua makubwa makubwa meusi yamejaa yamejaa, yani maua yake ni ya kujajaa. Ya Kiarabu ni maua kabisa, yani mtu akichora unaweza kuona hili limechorwa rose, hii imechorwa hichi, hivyo ndo tofauti yake.
Kwa dada yetu hapa, hii ya Kisudani au ya wapi?
Sasa hii ipo mixed kwa hii mara nyingi wanachora ya Kihindi, lakini zinakuwa ni simple design, kwa sababu hivi vitu kama hivi tunaita kama mpunga, ambavyo ni majani ya mpunga ndo yako hivi. So ni mara nyingi design ambazo zimechorwa kwenye maua ya Kihindi. Sasa hizi zingine katikati zinakuwa kama maua ya alizeti au na nini, so hizi unakuwa una mix kutoka kwenye za Kihindi na za Kiarabu, kwa sababu vitu ambavyo vipo kichwani, kwa ukiwa unachora hivi vinakuja vyenyewe.
Sawa. Ushawahi kumchora mtu alafu mpaka kamaliza, hata kama mwanzoni wakati unaanza, alafu baadaye hakupenda, na ndio ushamchora tayari?
Hicho kitu kipo.
Ilishawahi kutokea, ilikuwaje?
Ishanitokea. Na hicho kinatokea kwa vipi? Mteja pale anapokuja anakwambia nichore wewe unavyotaka, unavyoweza. Unamchora kitu, baadaye anasema mimi sijapenda. Akati yeye amekwambia wewe umchore kitu ambacho unacho muda huo kichwani. Sasa hichi ndio kitu changu ambacho mimi kiliwaza nikakuchora. Kwa mimi ninapokuchora naona kwamba okay, napatia na kuchora vizuri. Kumbe wewe sasa upendi. Sasa na ndio maana tukaja kuweka hii kitu kwamba mteja unapokuja tunatafuta design, tunachagua, mimi na wewe tunashauriana. Okay, hii na hii na hii. Kwa mteja mwenyewe anasema hii nimeipenda, sawa.
Mastaa wa kike wengi ushachora tayari?
Ya baadhi nimechora, japokuwa si wengi, baadhi nimechora.
Nani na nani umemchora?
Kuna kina nini walikujaga kipindi fulani. Master ni wengi kwa sababu kipindi hicho hata nafanya fanya kucha hizi pia nilikuwa naenda kina Irene Uwoya na nani nawafanyia kipindi kile, yupo na ofisi yake pale Sinza, nishaenda akina Queen Darleen, kwa tofauti tofauti wengi kidogo.
Maharusi nao pia unawachora hina.
Yeah, maharusi na wachora ina na ni wengi tu, kwa sababu kama hivyo ninavyosema na muda mrefu kwenye hii kazi, karibu miaka 5. Kwa hiyo nishachora maharusi wengi sana.
Kuna ukweli kwamba mtu akiwa anafanya kazi kama ulivyosema ambazo zinahusisha sana na warembo au wasichana, kama kuchora labda saluni, kuuza nguo za kike, kuna wadada ambao wanakuja kwako labda kuleta kama mapenzi ili mradi wape zile huduma bure. Kwako inatokea hiyo? Mtu labda kuleta kama anakutaka hivi dada, alafu upate kupata kumchora bure na kumpa huduma zingine bure.
Hiyo ipo.
Ishawahi kukutokea?
Hizo zipo, yes. Yaani hizo zipo, ni kwamba kuna ule ukaribu unajua wa kibinadamu. Unaona kabisa kwamba okay, huyu ni anataka hivi, huyu anataka hivi. Ila sasa kuna muda inafika unaona kabisa kwamba huyu sasa alikofika huyu si mteja tena. Yaani inakuwa ni zaidi. Sasa mtu anaweza kukwambia bwana nichore bwana, mimi sina hela, mimi si rafiki yako na nini. Sasa hatuwezi kuleta urafiki kwenye biashara, unajua. Sasa ni vitu ambavyo vipo, yani vipo.
Ushawahi kukabiliana nacho kitu kama hicho, ama ulishatumika sana kuchora bure alafu baadaye ukaachwa?
Hapana, kiukweli kitu kinachoitwa kuchora bure sijawahi, kwa sababu moja. Katika maisha yangu pia katika ufanyaji wangu wote wa kazi kwa hichi kipindi, sijawahi kutengeneza mahusiano na mteja. Yaani hiyo ndo nadhani ni element ya biashara yoyote ile. Mteja atongozwi, mteja afanywe kuwa mpenzi, kwa sababu unapomfanya mteja akawa mpenzi wako, ina maana kuna vitu utapunguza na kuna vitu utakuwa umeharibu kwenye biashara, hususan hao wateja wa kike. Endapo mimi nitapokuwa mteja mmoja nikamfanya wewe mpenzi wangu, sidhani kama huyo mteja hata kama namfanyia kitu kizuri anaweza kaenda kumwambia shoga yake pale kuna huduma hivi fulani naomba uende. Hawezi, kwa sababu anajua hata yule akienda naye atatakiwa. Kwa sasa itakuwa sasa wewe kazi yako sasa kutembea na wateja na kupoteza wateja.
Sawa, kwenye mahusiano yako ambayo uko nayo sasa, changamoto inakuja wapi? Ukizingatia ndio unafanya kazi masaa 24 na wadada.
Kiukweli kusema changamoto kwenye mahusiano yangu mimi naweza nikasema hakuna, kwa sababu
Kwa nini?
Hadi tunakuwa hivi, ina maana ushajua mimi nafanya nini. Yaani ushajua kazi yangu. Kwa sababu nadhani hata kwenye mahusiano mnavyoanza lazima muulizane. Unakaa wapi? Unaishi wapi? Maisha yako 1 2 3 vipi? Kwa hiyo lazima utaeleza bwana, mimi issue yangu saluni, nahudumia watoto wa kike. Kwa hiyo mama, hadi unakubali kuwa na mimi, ina maana sasa umekubaliana na yote.
Naye anapenda kuchora.
Kiukweli hapana. So hivyo mchoraji kusema anapenda sana kuchora na nini, hamna.
Lakini unamchoraga choraga.
Kitokea unamchora mtu, huwezi kumchora mtu.
Upo naye muda gani sasa hizi?
Muda mrefu tu.
Muda mrefu. Kitu gani au mapito gani magumu sana yalipelekea labda mpaka kutoa machozi katika harakati za kupambania kufika hapa ambapo upo, hususan kwenye upande wa kazi?
Kuhusu changamoto hizo bana, nilipitia kidogo maisha fulani hivi, kwa sababu kabla ya mimi kuwa hivi, kuwa mwenyewe kujitegemea, unajua hizi kazi za kuajiriwa kuna changamoto nyingi sana. Sasa huko mwanzo nilipokuwa nikijitafuta kidogo kulitokea changamoto na ndo zilizonifanya mimi nadhani wanaposema kwenye ziki kuna faraja. Kwa hiyo kidogo nilipitia ugumu kama unavyojua biashara na nini, ukifanya kazi kwa mtu changamoto 1 2 3, kelele nini. Unajua mtu ukishakuwa mfanyakazi wewe sometimes una kauli. Kwa kwenye changamoto ambazo mimi labda tuseme nilipitia, kwa sababu huko mwanzo nilikofanya kazi tulikuja tukakosana na wewe ambaye nilikuwa nafanya naye kazi, tulija kupishana tu kwa vitu vidogo ambavyo siwezi kuviongelea zaidi hapa kwenye mitandao kwa sababu sikuwahi kuviwekaga wazi hivyo na wala sitaki kuviweka wazi kwa sababu ni vitu ambavyo vimebezi sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nisingeweza kuviongelea, lakini nadhani watu pia wanatambua ukifanya kazi kwa mtu na changamoto zinazokuwepo.
Watu gani labda naweza nikasema labda washikaji ama ambao wanafanya kazi kama ya kwako, ambao wewe binafsi unawafahamu, ambao nao wanachora? Pengine mimi tu nakufahamu wewe na unatuangalia nakufahamu wewe, lakini kumbe nyuma wapo tu washikaji, ni kitu cha kawaida sasa hivi kuchora. Wangapi ambao wanafahamu wanafanya kazi kama hiyo?
Mimi ninawafahamu wengi ni watoto wa kike.
Wa kiume wangapi?
Wa kiume mimi simfahamu mtu, labda tunaonaga tu kwenye mitandao wanachora, lakini si hamna anayemfahamu.
Hakuna mtoto kiume ambaye naye amekuja labda anataka kujifunza ni kujua zaidi, ama wako ambao ulishawahi kuwafundisha?
Wapo ambao ni wanatamani kujifunza. Kwa mfano hata leo wakati na mteja wangu wa kwanza namchora, niliposti, kuna rafiki yangu mmoja anaishi Morogoro. Yeye anafanya kazi ya duka, anauza duka, lakini mara nyingi ananiambia, naomba unifundishe hichi kitu. So nadhani anatamani naye pia kujua kuchora.
Kitu gani sana upende kwenye mitandao? Iwe Instagram, iwe TikTok, izingatia watu wanakufuatilia sana. Kitu gani kinakuuzi sana, yani hicho kitu upendi kabisa?
Bana, kitu ambacho sikipendi sasa hivi, kuna uvumi ambao unaendelea kuhusu swala la kwamba mimi nauza simu. Hichi kitu bwana ndio kitu ambacho kwa sasa hivi ndio kinanikwaza, kwa sababu nikisema hivyo vitu vingine nadhani ni ma comment na nini, lakini nilikofikia sasa hivi nishazoea. Ila hili swala la simu hili bwana ndio limekuwa swala kubwa sasa hivi. Na ni kweli ni kitu ambacho kwa namna moja au nyingine kinanikwaza sana, kwa sababu sihusiki na hizo biashara. Alafu naona sasa kuna cycle kubwa ya watu washadhulumiwa, lakini wakiulizwa title yao moja kwa moja, aliyetudhulumu ni Cawina. Sasa hapa vita ndio inapokuwepo. Kwa hicho ndio kitu ambacho kwa sasa hivi mitandaoni sikipendi.
Okay. Moja kati ya comment ambayo niliwahi kupita kwenye Instagram yako, sijui uliiona, wakasema ule najua kama filter sana. Ushawahi kuiona hiyo?
Hizo zipo. Sasa kwa mfano tunaposema tunapotumia hayo ma TikTok, filter zimewekwa. Sasa kama zimewekwa mtu situmie jamani?
Ni kweli kutumia filter na kuaga mtu hujiamini?
Hapana, sio kweli. Alafu nadhani watu wengi wanaosema hivyo binafsi hawanifahamu. Hawajawahi kuniona, hawajawahi, yani hivyo ni watu ambao tunaonana tu kwenye mitandao. Kwa hiyo sasa kwenye mitandao unajua tushazoeana kwa kwenye mitandao kila mtu yuko fake. So kwa hapa mimi naomba ile swali nikuulize wewe hapa. Wewe umeniona na unaona kwenye mitandao, kuna tofauti? Naomba usaidie kujibu.
Wewe unaonaje? Hapana, kwenye mtandao kazidi weupe.
Sasa wewe upo unazidi, ndo tunaposema tunafanyaje? Tunatumia filter zile na zipo, na tunazitumia kwa sababu gani? Ili tutengeneze video kuwa nzuri, kwa sababu zimewekwa, na ili zimewekwa zile filter ni kufanya video ziwe angavu. Sasa zimewekwa, sasa tuanze kutumia hivi hivi kawaida jamani. Hata ukijipiga picha wekage 360.
Okay. Unatumia mara ngapi au unaweza kukuta clip moja ya wimbo unaishuti mara ngapi mpaka ukaona yes hii iko sawa sasa naweza kupost?
Zamani kwa natumia muda mrefu. Naweza nikashoot hata mara 4 mara 5. Siku hizi naweza nikapiga 1 moja tu yani. Nikapiga moja ndio hiyo nimemaliza. Kwa sababu hadi nafanya inakuwa kama ni nyimbo tayari ipo kichwani. Kwa hiyo unaweza labda kama ila tu kwenye ile kutafuta nzuri zaidi naweza kusikiza nikafanya video mbili. So nikishafanya video mbili labda nakaa na mtu au yule anayerecord namuuliza, oya hapa tunapost ipi? Chagua bwana hii mwangu tumeua. Tunapandisha mjini.
Kwa siku unaweza ukawa unachora wadada kama wangapi?
Kiukweli no, naweza kusema kwa siku mimi nachora watakaofika.
Lakini kuna maximum yani.
Yaani kwa sababu gani nakisema watakaofika? Kwa mfano kwenye hizi siku za Eid waga nachora mpaka alfajiri. Naweza nikaanza hapa sababu naweza nafungua ofisi saa 12 mpaka late, yani nitakapomaliza wateja. So kwenye kumaliza wateja inategemea, nishafanya kazi hadi alfajiri saa 11 ndo nikaondoka nyumbani saa 9, saa 10 ni kawaida. Kwa hiyo kwenye siku kama hizo unachora wateja wengi, yani wateja wengi kuanzia kwa 10 na 20 kwa siku moja unawachora. So kinachomata hapo ni time. Utafika muda lazima wa kibinadamu mtu unachoka, ila unakopo sasa na late. Ndio maana kwenye siku kuu waga tuna namba, labda naandika namba zangu 20. So unajua hizo namba zangu 20 hao watu nitawamaliza kwa muda gani? Itaangalia sasa nitakapoona sasa hizi namba labda zimeshapungua alafu muda bado upo, so naongeza namba.
Okay, tumalize. Ongea na wale ambao wana mtazamo wa tofauti juu ya labda mtoto wa kiume kuchora ama kufanya vitu kama hivi. Hebu waambie kitu.
Mimi nadhani ni cha kuwashauri au cha kuwaambia tuache hizo element za kizamani za kusema kwamba ukifanya biashara fulani ya saluni au kusuka kama hivyo sasa hivi, na nadhani sasa hivi wanaume wengi ndio tumejikita kwenye mambo ya fashion, urembo na nini. Nadhani wanaume wengi ndio tupo, na pia wanaume wengi tumejazana kwa sababu gani? Wanawake wameonyesha uaminifu mkubwa sana kwetu kuliko kwa wanawake wenzao. Sasa ni kitu ambacho tukisema eti ukifanya hivi labda haifai kwa mtoto wa kiume, ni hapana, kwa sababu hizi ni riziki tunatafuta. Kwa hayo mengine ni wewe sasa binafsi, hizo ni binafsi za mtu, huwezi kuziingilia. Kwa hiyo mtu mwenyewe atakuwa mwenyewe nini ameamua kuchagua kufanya.
Hujafikiria ukiletewa bi harusi ukawa unamaliza kila kitu, unamtengeneza nywele, unamfanyia na makeup kabisa?
Hicho kitu kipo kwenye program, na nadhani kabla ya kumaliza Eid ya mwaka huu, kwa sababu nilikuwa na renovation hapa ofisini kwangu kuanzia next week, kwa nadhani nitaongeza vitu vingi hapa. Atakuwa mtu akija hapa anamaliza kila kitu, anachokuja yeye labda na nguo yake tu, kwa sababu atakuwa anafanya makeup, atatengeneza nywele, atachora kama anataka kuchora, atatengeneza kucha, ataosha miguu yake apendeze. Kwa vitu vyote nadhani inshallah baada ya Ramadhani wateja wangu watapata kila kitu hapa.
Tofauti na kuchora na kucha nilivyoviona, labda kuna nini kingine kinafanyika kwa wadada hapa hatujakizungumzia?
Hapa ni sasa, kwa sasa hivi ni tuna base sana na kucha pamoja na kuchora, ndio kitu ambacho kipo kwa sasa hivi. Masuala ya wanja pia, wanja ule wa nando, kwa sababu tukisema hizi kuchora na nini, kwa sababu ule wanja pia ni wa kuchora na piko yako pia, huduma hiyo pia ipo.
Hivi ule ukichora kuna napiko na muda gani kutoka?
Ni wiki 2. Yes.
Okay, asante kwa time yako. Mwisho kabisa, kuna mtu anatuangalia anatamani kufika ofisini kwako naye kuja kuchorwa. Unapatikana wapi? Namba za simu, Instagram, lakini pia kama kuna huduma ya kumfuata mtu ambapo yupo kumchora pia inapatikana.
Huduma ya kumfuata mtu pia inapatikana, kwa sababu kuna nadhani hata kwenye akaunti yangu ya ofisi ambayo natumia ni Nails Empire. Ofisi zetu zipo Da Free Market, Oyster Bay, ground floor. Ukifika tu ukiuliza nataka kwenda kwa Cawina, umefika. Kuhusu swala la kumfuata mteja nyumbani lipo, lakini tu hatalipia extra, kwa sababu time ambayo mimi nitatoka kumfuata yeye nyumbani itabidi anilipe extra.
Kwa huduma ya home service ipo.